Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah bana ameamua kutembea na kauli ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa anaongea na viongozi wa wanafunzi elimu ya juu, na anazungumzia vyuoni, vyuo vikuu vyote vya Tanzania walikuwa wamekusanyika, na mama yetu alikuwa anawapa ushauri na wenyewe pia walikuwa wanatoa kero zao na kuomba mahitaji yao baadhi. Lakini mama akaanza kuwashauri baadhi ya vitu, akamwambia msome, mjitahidi, mpambane, muweze kufikia malengo yenu. Lakini pia akaweza akawasii, akamwambia kwamba jamani, naombeni msijihusishe na mambo ya wanawake au wanaume, kwa sababu haya mambo pia yanaweza kusababisha wewe ukapata stress ukashindwa kusoma. Cha msingi itakuwa focus kwa kile kitu ambacho wewe inatakiwa ukifanye kwa wakati sahihi. Kama sivyo unatakiwa kusoma, basi soma sana, na utakapomaliza kusoma ukiingia labda kwenye ajira, basi fanya kazi. Masuala ya mahusiano huwa yanakuja tu yenyewe, na ukiona vipi mwanaume au mwanamke anakusumbua, achana naye, kwa sababu ukisema mng'ang'anie atakupa stress za bure, atakupa msongo wa mawazo, alafu utashindwa kusoma, mwisho wa siku inakupelekea una disco chuo. Kwa hiyo ni ushauri ambao anatoa mama. Kwa hiyo anakuambia mwanaume au mwanamke akikupa stress, basi achana naye kabisa. Sasa hicho kitendo cha kwamba mwanaume akikupa stress au mwanamke achana naye, akikupa msongo wa mawazo achana naye, Rushaynah akabidi achukue, amechukua ule ujumbe na kusema kwamba akikupa stress achana naye, mama kasema, halafu akacheka kwelikweli. Kwa manake anamaanisha kwamba Haji Manara alikuwa anampa stress, Haji Manara alikuwa anampa msongo wa mawazo. Kwa hiyo sasa hivi anasema kwamba mtu yeyote akikupa stress, japokuwa ujumbe ulikuwa ni kwa ajili ya wale wanafunzi tahiriso ambao mama alikuwa anaongea nao wakijaribu kujenga mawili matatu, wakibadilishana mawazo, akawaambia jamani, tufanye hiki, pambaneni na maisha, hivyo kila kitu kiwe sawa. Lakini yeye Rushaynah ameamua kutumia kama ujumbe kwenda kwa Haji Manara na kuwashauri pia watu wengine kwamba bwana, ukiona mpenzi wako anakuzingua sana, ukiona mpenzi wako haeleweki, unaachana naye tu, maisha mengine yanaendelea. Using'ang'anie kitu ambacho unajua kitakuja kukupa stress za bure. Ya nini yote hayo? Wewe ukiona vipi anakuzingua, basi piga chini. Hayo ni maneno ya Rushaynah. Kwa hiyo Haji Manara popote uliko, ni kwamba dada akasema hivi sasa hivi hawezi akarudi kwako kwa sababu aliona unampa stress, unamsumbua, akaamua ajikatae. Kwa hiyo asingeendelea kuvumilia kukaa kwako wakati unampa kipanda uso, unamuuguza kichwa bure. Akasema kwamba siwezi kuendelea kuvumilia kwa mtu ambaye hanipi amani ya moyo, ananitesa, ananinyanyasa, nakonda tu, badala ya kunenepa ninakonda, badala ya kuwa na nuru ninazidi kufubaa, nazidi kuwa mtu wa ajabu kwelikweli. Huyo akaja sema kwamba kuvaa ndio kipengele. Huyu mwanamke sawa, kuvaa lakini ndio kipengele. Sema umepata ubalozi wa wigi, inabidi upate na nguo sasa, maana nguo haziendani na wewe. Wasema mdada umepoza kweli kweli huyu. Wasema kwamba Rushaynah Bugatti, bila Haji Manara tusinge kujua hata siku moja. Wasema ghafla sana anti, nani kakufunza hizo inspiration kama za Kajala Masanja? Wasema kwamba mbona unazidi kuwa mzuri kweli, ukiopoteza unazidi kung'ara. Wanaokuchukia wakuchukie, lakini wewe ni chombo ya kwenda kabisa. Wewe ni mali safi. Rushaynah kama Rushaynah, kiboko ya wenye vihelehele. Unasema kwamba pisi itakayonifanya niende Uturuki kubadili jinsia. Alo, wewe ni mzuri, acha tu nisiongee sana. Unasema kwamba kwa hiyo Haji Manara alikuwa anakupa msongo wa mawazo. Haji Manara alikuwa anakupa msongo wa mawazo. Yes, ndio maana amesema hivyo. Kwenda Haji Manara alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anamnyanyasa kisaikolojia. Yaani mdada alikuwa kaina amani, alikuwa anaweweseka. Wasema ni bora umeachika uburuzwe we alafu upotee mjini. Jua ni kali utakoma. Ndoa tamu bana inaleta heshima, unakula kivurini. Sasa subiri uone faida ya kudanga, ndio utajua hujui. Wasema kwamba semaji la semaji la semaji. Yasema kwamba ila huyu dada huyu anaonekana alikuwa ndoa haitaki kabisa.
Wanasema kwamba mapenzi hapangiwi mtu, ngoja tuone. Hamjui ya ndani kwa mtu. Wanaume mkiachana na mtu mnajua kutusema sana, hamjui mapungufu yenu, mnajiona wakamilifu nyewe wanaume, basi niacheni. Okay, wanasema kwamba ila semaji lilikuwa linamwaga pazuri bana, hata kama ingekuwa ni mimi ningekubali niuziwe penzi nimwagie mara 100 ndani niache. Jamani, mwanamke ni mzuri sana. Wanasema kumbe hata Katari hajawahi kufika hapa, ndo utaona umuhimu wa kitu au acha kazi uone kazi kupata kazi. I say pole sana, ndoa ni stara. Kuna watu wanavunja nazi wapate hata msukuma wa kwenda naye, lakini umepata wewe unaleta ulimbukeni wa kijinga. Tunasema kwamba akikupa stress unaachana naye. Haya, endelea, tutakuona mwisho wake ni wapi. Wasema RUSHAYNA, we mwenyewe unasemaje? Kwanza binafsi siamini, najiuliza kwa sauti, Manara unamsaidia kufanya nini mdada mzuri kama wewe? You are so beautiful I say. Wasema kama du kipochi jamani. Wanasema kwamba ni bora ungetulia Manara hata wanasema kwamba ni bora ungetulia Manara hata kama unataka kudanga dada ungefanya chini chini, ila sasa hivi unaenda kuchunda. Huyo mwanaume anayekutukana unayekutana naye atajiuliza umkimbie mume Dubai na ungejiuliza shoga. Wanasema kwamba ni bora ungetulia na Manara hata kama unataka kudanga ungefanya chini chini, ila sasa hivi utachunda. Huyo mwanaume atakayekutakana atajiuliza umkimbie mume Dubai na ungejiuliza shoga yangu na iPhone 13 kakupa Bugatti. Hawa wanaokupenda mbona hawakukupa maisha mazuri? Mbona hawakupa maisha mazuri? Wanasema kwamba watu mnakuja na maneno ya hovyo kwa wingi kwa huyu binti wa Kitanzania, mnaongea hovyo sana, wachache sana ambao mnaongea point, lakini walio wengi wanamtukana tu mwanamke. Mnaongea mambo ya kijinga yasiyofaa. Lakini ndo kashasema kwamba mama kashasema akikupa stress basi achana naye. Na yeye hataki shida hizo za kijinga, hataki hizo shida za kijinga. Akishaona utamzingua basi anaamua kuondoka zake. Ndo maisha aliochagua kwa sasa. Huyu dada yetu RUSHAYNA hataki kuumizwa kabisa wala kuumiza kichwa chake kuhusiana na mambo ya mahusiano. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako kupitia nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kusubscribe kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa tayari on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, Mr Update wako wa kila siku.